Taarifa kwanza ilikuwa kutoka kwa binti mmoja anaitwa Stella. Huyu Stella alikuwa ni mfanyakazi wake Pilipili miaka ya nyuma. Alikuwa ni sekretari wake. Kwa hiyo amenipigia akitaka uhakika. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa mimi sina ndo alikuwa amenishtukiza na hiyo taarifa. Kwa hiyo ikabidi nimpigie mtu ambaye anaamini kwamba, of course na mimi naamini kwamba nitapata taarifa kamili, ambaye ni DJ wake. Yes, na akanithibitishia kwamba ni kweli, though yeye yuko Dar, lakini mauti amempata Pilipili akiwa Dodoma. Na Pilipili alikuwa mzima tu, kwa sababu leo alikuwa na harusi, leo Jumapili alikuwa na harusi ambayo atakuwa ifanye. Kwa hiyo amefika Dodoma, na nafikiri alikuwa kuna maandalizi yake ili baadaye aende akafanye kazi yake ya harusi hapo Dodoma. Kwa hiyo taarifa ni kwamba alikuta tu kwamba kama hajiwezi, hana nguvu na nini, wakamsaidia kumpeleka hospitali, na baadaye ikapatikana taarifa kwamba Pilipili is no more. Na nikawa naendelea kupata taarifa mbalimbali, kutafuta taarifa za watu ambao wako Dodoma. Ni kweli kuna mtu akaniambia yuko mochari na amemuona kweli Pilipili. Kwa kweli ni habari ya kushtukiza, na kuzingatia tu ni majuzi tumetoka kuwasiliana. Nilikuwa na shughuli ya kijana wangu pata komunyo hapa, na nilimwalika akaniambia ataenda Dodoma, ila akirudi atamletea dogo zawadi. So ni kitu ambacho kinasikitisha ukizingatia ni kipindi ambacho Pilipili kama alikuwa anaanza kurudi ile umoto wake na nini. Ndio hivyo, nimewasiliana na watu kadhaa kadhaa ikiwemo pia Mheshimiwa Mavunde, nimeongea naye muda fulani, ameniambia anaelekea mochari. Kwa hiyo hapa pia nasubiri taarifa ya Mheshimiwa Mavunde pia, na tujue taratibu nyingine tutakuwaje so far. Yaani kipindi cha mwishoni hapa kuna watu wanafikiri labda alikuwa na bana depression na nini. No, Pilipili was very okay na amerudi, kazi imeanza kuwa nyingi, simu zinaita sana. You see, na always amekuwa ni mtu akaniambia daga nabii nakushukuru nakushukuru nakushukuru. Lakini pia kama hivyo alikuwa ameanzisha mpaka ma podcast na nini. Yaani alikuwa na vitu vingi, na sasa Pilipili alikuwa ameanza kuwa na mipango mingi ya kuanza kustawisha ile ngoma yake. You see, ana event zake ambazo zilikuwa zinakuja end of the I mean, hizi end of the years atafanyaga, na kwa hiyo alikuwa amerudi, he was very okay.
Sawa sawa.
Na hiyo nakwambia alikuwa na kazi, anaenda kazini. So hivyo mauti amemkuta akiwa Dodoma, maana Dodoma ndo kwao huko. Tuendelee kufanya mawasiliano kujua tunamsindikizaje ndugu yetu.